17 ilipotangazwa kwamba alitutoka tarehe hiyo majira ya saa 12 za jioni katika hospitali ya Mzena alikokuwa akipatiwa matibabu, lakini ikiwa imeonekana ni ghafla sana na kwa mazingira ambayo wananchi walikuwa pengine kutokana na namna ambavyo walikuwa wakiwatendea mema, ikaonekana ni habari za mshtuko sana kwao. Ni kama mwanga uliozimika ama mshumaa uliozimika ama unaweza kuita ni pazia lililopasuka na kudondoka kabisa kwenye lango ambalo yeye ndio alikuwa akiwa ni nuru ya Watanzania wengi, hasa wanyonge, akijipambanua kwamba yeye ni mtetezi wa wanyonge. Na kweli imeshuhudiwa namna ambavyo mwili wake ulikuwa ukiagwa katika uwanja wa Uhuru pale manispaa ya Temeke mkoani Dodoma, mkoani Dar es Salaam, namna ambavyo watu walikuwa wakionekana kunyongea, wakikosa tumaini kwa namna ambavyo walikuwa wakishuhudia kweli hayati Dkt. Magufuli yule ambaye alikuwa akionekana shupavu, wakimuona, wakimsikia kwa hotuba zake, lakini zile hotuba ambazo alikuwa akizitoa zinabaki kuwa historia na watabaki kuzisikia tu kama kumbukumbu, lakini hawatomuona tena yeye akizitoa zile hotuba ambazo zilikuwa zimeshiba uzalendo, zimeshiba Uafrika zaidi, akipambania Tanzania, akipambania Afrika. Itakumbukwa hapo kwenye kuipambania Afrika si mara moja, si mara mbili, akitumia ile jumuiya ya maendeleo ya nchi za kusini mwa Afrika SADC, akipambania nchi hizo kutaka ziungane ziwe kitu kimoja, zitafute maendeleo ya pamoja. Lakini zaidi namna ambavyo aliziomba jumuiya za kimataifa kuzipunguzia vikwazo nchi kama ya Zimbabwe ambayo kwa muda mrefu ilikuwa imewekewa vikwazo na nchi za ughaibuni, na yeye akiwa mstari wa mbele kuhakikisha vikwazo kama hivyo vinaondoshwa ili nchi ya Zimbabwe irejee hali yake, akiamini kabisa lilikuwa ni taifa ambalo lilihitaji ama lilipaswa kuwa ni endelevu kama ambavyo maono ya viongozi wake walikuwa, kutokana na Uafrika wake, kile ambacho kilikuwa kwenye moyo wake, ndivyo ambavyo unaweza kuupambanua Uafrika wake ama ule uwana majumui wa Kiafrika ambao ulikuwa ndani ya moyo wa hayati Dr. John Magufuli. Sasa ndege hiyo imesogea kabisa, mtazamaji wa TBC na msikilizaji wa TBC, ikiwa imeubeba mwili wa hayati Dr. John Magufuli, ipo tayari kabisa kutua na kushusha mwili huo ambao utakuwa unaelekezwa katika Ikulu ya Chamwino, ambapo huko kesho, kwa mujibu wa ratiba iliyopo, utatoka kwenye ikulu hiyo ya Chamwino basi na kuja tena mjini Dodoma, ambapo utapita kwenye baadhi ya maeneo ikiwemo kwenye viunga vya Bunge na kwenda uwanja wa Jamhuri, ambako huko wananchi wa mkoa wa Dodoma na mikoa ya jirani watapata wasaa wa kwenda kutoa heshima zao za mwisho ama kuuaga mwili wa hayati Dr. John Magufuli. Na baada ya hapo, zoezi ambalo linatajwa kwamba kama ratiba haitobadilika litaenda hadi saa 6 za usiku, kisha mwili utapelekwa kupumzishwa eneo ambalo limeandaliwa, na kisha safari ya kuelekea visiwani Zanzibar, ambako nako huko utakuwa unaenda wananchi wa Zanzibar watakuwa wanaenda kutoa heshima zao kwa hayati Dr. John Magufuli. Mwili wa Dr. John Magufuli ukiwa unasubiriwa hapa ushushwe. Mtazamaji, itakumbukwa kwamba Rais Dr. John Magufuli unaweza kusema alikuwa ni mtu wa rekodi, kwa maana ya kwamba kile ambacho kilishuhudiwa hapa na namna ambavyo alifanya katika mkoa wa Dodoma na maeneo mengine, si tu Dodoma, mikoa mingi, alama ambazo ameziacha si za kufutika kiwepesi, unaweza ukasema hivyo kwa vile ambavyo ametenda ama yale aliyoyatenda. Mtazamaji, kwenye rekodi zake ambazo zinakumbukwa kwa hapa Dodoma, ni rais wa kwanza kula kiapo katika ardhi hii ya makao makuu. Itakumbukwa kwenye baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ambao aliibuka kwa ushindi wa kishindo, akiibuka kidedea zaidi ya asilimia 80 alizozipata kwenye ushindi huo, akila kiapo kwenye uwanja wa Jamhuri hapa jijini Dodoma.
Ni miongoni mwa rekodi endelevu ambazo zimeendelea kuwekwa na hayati Dr. Magufuli enzi za uhai wake, kuwa rais wa kwanza kuapishwa hapa. Lakini pia Wazanzibari wanaenda kupata nafasi ya kumwaga ikiwa ni kiongozi mkuu wa kitaifa ambaye anaagwa kwa mara ya kwanza Zanzibar kule, kwa maana ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pengine tu ni kwa rekodi hizo ambazo pia tunafahamu kwamba ndio rais wa kwanza kufa akiwa madarakani, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo ni tukio pia ambalo linaenda kuweka historia kwa wananchi wa Zanzibar wakipata nafasi hiyo ya kumwaga kwa siku kwa mujibu wa ratiba ilivyopangwa. Na sasa unaona askari wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi Tanzania wakiwa wanajipanga pale kwenda kushusha mwili na kupokea mwili huo wa hayati Dr. John Magufuli. Baada ya hapo utapelekwa kwenye gari mahususi kabisa iliyoandaliwa kwa ajili ya kubeba mwili wa hayati Dr. John Magufuli. Naam, sasa anaonekana akipita hapo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye ndiye atakuwa akiongoza viongozi wote kupokea mwili huo katika ardhi hii ya makao makuu ya nchi hapa jijini Dodoma. Tunasema ni anaongoza tukio ambalo anakanyaga kwa mara ya kwanza katika ardhi hii akiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni tukio ambalo kwake lina machungu ndani yake, kwa maana ya kumpoteza mtu ambaye alikuwa anafanya naye kazi kwa ukaribu zaidi, lakini furaha ile ambayo ilikuwa pengine ilionekana kwenye baadhi ya watu kwamba kwa mara ya kwanza rekodi imeandikwa, anapatikana rais wa kwanza mwanamke katika nchi yetu, lakini vile vile yeye Mama Samia Suluhu Hassan akiwa ni mvunja ama mweka rekodi hata kwenye umakamu wa rais alikuwa ni yeye wa kwanza mwanamke kwenye rekodi hizo, lakini ni rekodi ambazo kwake si kitu cha kujivunia sana, kama ambavyo alinukuliwa akisema kwenye hotuba yake aliyoitoa baada ya kula kiapo, kwa sababu ni wakati mchungu akiwa amepata nafasi ya kuwa rais kwa namna ambayo hakuitaraji, ikiwa ni baada ya kuondoka ama kufariki kwa aliyekuwa mtangulizi wake, na si tu kwa mtangulizi wake, lakini ambaye alikuwa anafanya naye kazi kwa karibu kabisa kama msaidizi wake wa kwanza kabisa, kwa maana ya makamu wa rais. Lakini sasa hakukuwa na namna, kama ambavyo katiba inapaswa kutekelezwa matakwa ya kikatiba, na yeye akawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kula kiapo Machi 19, na leo hii ipo hapa jijini Dodoma akiwa anaongoza zoezi hili la kupokea mwili kutoka Dar es Salaam ambako mwili huu ulikuwa ukiagwa na wananchi wa mkoa wa Dodoma, lakini viongozi pia hapo jana walipata nafasi ya kuaga mwili huu, lakini kesho baada ya zoezi la kupokea hapa likiongozwa na Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kesho atakuwa akiongoza pia zoezi la kuaga mwili huu kwa wakazi wa mkoa wa Dodoma na mikoa ya jirani, lakini pia inatarajiwa kuwa baadhi ya viongozi wa mataifa na taasisi za kimataifa na wao watakuwa ni sehemu ya zoezi la kuaga mwili wa hayati Dr. John Magufuli katika uwanja wa Jamhuri, kwa maana kwamba litakuwa ni zoezi la kitaifa sasa, ama kuagwa kitaifa ndio atakapokuwa anaagwa siku ya kesho. Kwa mbali kwenye ngazi pale, kama utakuwa unaona mtazamaji wa TBC na msikilizaji wa TBC, wanashuka watu ambao wako mbele na wana mashada ya maua wakiwa wanatangulia ama wanaongoza msafara ule ambao umeambatana kutoka Dar es Salaam mpaka hapa wa kuongoza mwili, kuaga mwili ama kuleta mwili katika jiji la Dodoma. Namna hiyo kikosi maalum pale kikiwa kinaingia kwenye ndege wakiwa tayari kabisa kwenda.